Imefunguka.
Your understanding is now open.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilisumbuka hapa miaka 11
I had a hard time for 12,
na sikupata fahamu, na nasikiliza kila siku.
and I didn't have the know-how, and I was always listening every day.
Injili inahubiriwa, badala ya kusikia nipate dhambi yangu, mimi najiuliza aliyekuwa na asma kwetu ni nani?
The gospel is being preached. Instead of listening to get my sin, I asked myself, who had asthma at our home place?
Na mimi nilihubiriwa na nani?
And who preached that to me?
Kwamba ile ugonjwa ulionao, ugonjwa ukupate ni uwe na mtu huko kwenu.
That the sickness you've got, someone has to have it at your home place.
Yeye aliyenifundisha ni nani?
Who taught me that?
Na tunafundisha mtu anateswa na dhambi zake.
And you are told that someone suffers because of their sin.
Nikasikiza hapa miaka 11.
I listened here for 11 years.
Jumapili, Jumatano ya Disemba ya 2001, Jumatano ya kwanza ya Disemba, ndio Mungu akanihurumia, akanipa kusikia.
On a Sunday, on Wednesday of December of 2001, the first Wednesday of December, that's when God had mercy on me and made me to hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikajua hiyo azma ililetwa na nini.
And I knew what brought up the asthma.
Na nilikuwa nimetoka Temeke wakati huo. Nimetoka Temeke.
And I was from Temeke.
Nikaja hapa Alhamisi, kamfuata mchungaji wa Bwana pale ndani.
I came here on a Thursday, and I followed the shepherd of the Lord.
Nikamweleza vile ninavyosumbuka na vile ninavyowaza mimi mwenyewe, kinyume kabisa cha mafundisho tuliyofundishwa.
And I told him how I'm suffering and whatever I'm thinking, contrary to the teachings that you're being taught.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema hata mimi nakuona
And he says, I'm also seeing you.
unachemua kila saa,
You're always sneezing,
lakini sijajua shida nini.
but I've never known where the problem is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijajua shida nini, maana hujaja wewe mwenyewe kusema basi nasumbuka, lakini matatizo ni haya.
I have never known where the problem is because you've not come to tell me that I'm suffering, but this is the problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema ngoja nikueleze mimi mwenyewe vile nasumbuka, na mimi sitafuti kile kinachonisumbua,
And I said, let me wait and explain it to you. How I'm suffering, and I'm not seeking for whatever is making me suffer.
natafuta aliyekuwa na azma huko kwetu,
I'm seeking for the person who had asthma at our home place.
halafu napata hakuna mwenye ugonjwa huo.
And then I find that there's no one, the one who had such a disease.
Kwa hivyo napinga kwamba mimi na azma.
So I'm rejecting it, that I have asthma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kifua kimefungana, hii pua hii ni kana kwamba imetiwa nyuzi hapa, hakuna hewa inaingia kwenda huku wala inaotoka huko ikaja huku.
And my chest is congested. My nose, it's like a thread has been put. There is no inhaling or exhaling.
Sasa nikabaki na kung'orota.
So I was always snoring.
Nikilala mtu akipita karibu anajua kuna mtu hapo,
When I sleep, when someone goes by, they know that there's someone sleeping.
lakini sitafuti dhambi yangu nini.
But I'm not seeking what my sin is.
Nasema huko kwetu aliyekuwa na azma ni nani?
And I ask myself, who had asthma at our home place for 11 years?
Miaka 11, Jumatano ya kwanza ya mwezi wa 12 mwaka wa 2001
On the first Wednesday of December in 2002,
ndio siku Mungu amenihurumia, akanipa kusikia, akaniletea picha, picha kamili
that's the day God had compassion on me and made me to listen and brought me a picture, a good picture
iliyonifanya nikaongea maneno.
that made me be that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikamfuata mchungaji wa Bwana pale ndani.
So I followed the shepherd of the Lord
Sasa nikamweleza kitu cha uhakika,
and I explained to him an assured thing.
nimepewa kusikia.
I had been made to listen.
Akaniambia basi umepatwa na dhambi ya hakika,
And he told me, you've got the sin of surety.
ulimhukumu huyo ukamdharau.
You judged that person and despised him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema.
God says, surely he despises those who despise, but he gives the humble grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akanifundisha hapo ndani, akaniambia enda ukapige magoti, uombe msamaha hivi, uombe msamaha hivi, na Mungu amekusamehe.
And he taught me in his office and told me, you go kneel down and pray for forgiveness and pray for forgiveness on this, and God will forgive you.
Nikaenda nikafanya hivyo,
And I went and did so.
nikarudi Temeke ili nije na watu, maana ilikuwa bado Jumapili tatu.
I went back to Temeke so that I come with people, because there were 3 Sundays remaining.
Nikaenda huko, kumbe mimi nimepona na sijui.
So I went and I was healed, and I didn't know that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikwenda kusumbuka na sikujua kama ilikuwa nasumbuka.
I didn't go and suffer, and I didn't know that I was suffering, and I came back.
Nikarudi huko, mkutano ukaisha.
And the crusade came to an end.
2000 nikarudishwa huko tena, ndio nikaenda nikajua kumbe mimi sina azma,
In 2000, I was taken back to Temeke. So that's when I knew that I am no longer asthmatic.
kumbe mimi nimepona, kumbe mimi nimepona.
So I was now healed.
Nikashangaa sana.
And I was so surprised.
Yaani kile kifua kilifunguka,
So the chest was now open and the nose became well.
pua ikafunguka, singoroti tena.
I was no longer snoring.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka ile dhambi yaonekane iliyokufanya upatwe na hiki,
It's until the sin is seen that made you to be that way.
ndipo ule ugonjwa utoke hapo.
That's when the disease will go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka itakapopatikana ile dhambi iliyofanya ugonjwa huu ukaja hapa.
It's until it will be seen. That sin that made that disease to come to you.
Maana shetani hakuja hapa bure, alifuata neno lake ambalo wewe ulilipokea.
Because the devil didn't come here in vain. He followed his word that you had received.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikapona hapa hapa.
That's when I got well. Right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu wakati huo mpaka sasa
Since that time to date,
hiyo azma ilipotea.
the asthma is all gone.
Naweza kukaa popote sasa, naweza kujipaka mafuta yoyote,
So I can smear myself any kind of oil.
ambayo hiyo ilikuwa ni dhambi kwangu.
That was a sin to me.
Hata ile mafuta ya baridi ile ya Vaseline ile tena ilikuwa siwezi kujipaka, bora tu mwili uguse mafuta, nasikia jasho linaanza kujiandaa.
Even the Vaseline itself, I couldn't apply myself. Provided the body, I feel I'm already sweating.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa kusikiliza,
But by listening and hearkening, listen,
sikiliza tu, kuna siku ya kupewa kusikia.
there is a day that will be enabled to listen.
Ile huwa ndio siku Mungu alipanga
Then that's the day has organized it for you to be let free.
kufunguka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.